Karibu tena ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha tena kwa mara nyingine katika channel yetu hii. Tuweze kuungana pamoja katika video hii ambayo tunakwenda kuangalia faida za mmea unaofahamika kama myegea, na hii ni mwendelezo na ni sehemu ya tatu. Katika video iliyopita tuliangalia namna ambavyo mmea huu unaweza ukatatua maradhi mbalimbali kama maradhi ya kikojozi au kukojoa kitandani, namna ya kuongeza damu, jinsi gani inaweza kaongeza CD4, namna ya kunenepesha kuku, lakini vile vile tukaangalia namna gani inaweza kusaidia mtu kuweza kupata mazao mengi katika shamba lake, namna gani inaweza ikatibu pressure ya kupanda, namna gani inaweza ikaongeza kumbukumbu na akili kwa watoto na watu wazima, namna gani inaweza ikatibu maradhi ya manjano, namna gani inaweza katibu jino, na mwisho tukaangalia namna gani inaweza ikaondoa uchovu mwilini. Sasa katika video hii tunakwenda kuendeleza na kumalizia, ambayo hii itakuwa ni sehemu ya mwisho ambayo tutaenda kuangalia maradhi yafuatayo, kama namna gani mmea huu unaweza kuongeza hipsi na makalio kwa wanawake, namna gani inaweza ikatibu vidonda vya tumbo, namna gani inaweza ikaongeza wingi wa maziwa kwa mama mnyonyeshaji, na namna gani inaweza ikatibu minyoo, ngiri, tatizo la mashavu kuvimba, lakini na vile vile namna gani inaweza ikasafisha damu, na mwisho ni namna gani inaweza ikatumika kama fimbo ya wachawi, kuwapiga wachawi. Kwa hiyo haya ndio tutakayoyaangalia katika video hii, na baada ya video hii kuisha, hii itakuwa ni video ya mwisho, itakuwa ni sehemu ya mwisho. Kwa kuanza tu na kitu cha kwanza ambacho ni namna gani inaweza ikaongeza hipsi na makalio kwa wanawake. Ni rahisi sana mtazamaji wangu. Utatafuta magome ya mmea huu ambao ni mti wa myegea. Baada ya kupata magome ya mmea huo, utayakausha vizuri, kisha utasaga, utapata unga. Lakini vile vile utachukua tunda hili la mmea huu wa myegea utalisaga, alafu na yenyewe utapata unga wake. Na baada ya kupata unga wake huo, utafanya kama ifuatavyo. Unga wa magome ya myegea utachanganya na unga wa tunda hilo la myegea. Sasa unafanyaje? Utachanganya kwa uwiano ufuatao. Utachukua vijiko viwili vya unga wa magome ya myegea, utachukua kijiko kimoja cha unga wa tunda la myegea, una mix pamoja. Kwa hiyo myegea wa magome yanakuwa ni mengi zaidi kuliko unga wa mmea huu wa tunda hili la myegea. Baada ya hapo utaweka pembeni. Na sasa mtumiaji atatakiwa kutumia kama ifuatavyo. Atachukua magome ya mti ulio wa myegea, atayachemsha. Baada ya kuyachemsha, atakuwa anakunywa glasi moja mara tatu kwa siku kwa muda wa siku 30. Na baada ya kuwa anafanya hivyo, wakati huo anafanya hivyo, atachukua sasa ule unga ambao aliuchanganya wa magome pamoja na tunda. Atatafuta mafuta yafuatayo. Atatafuta mafuta ya ubuyu, atatafuta mafuta ya karafuu na mafuta ya zeituni, atayachanganya pamoja. Baada ya kuyachanganya pamoja, atachukua ule unga ambao tumeuchanganya, unga wa magome ya mti huu wa myegea na unga uliotokana na tunda la myegea, ana mixi katika yale mafuta ambao aliyokuwa ameyachanganya. Anakuwa anatikisa vizuri, anakuwa anatumia kujipaka katika sehemu husika ambayo anataka iongezeke, aidha kama ni hipsi basi atapaka katika maeneo ya hipsi, kama ni makalio atapaka katika maeneo ya makalio, kama ni hips na makalio basi atapaka hips na makalio. Wakati huo anaendelea kunywa dawa yake ile imeyotokana na magome. Kwa hiyo ile dawa aliyochemsha ya magome, kama atashindwa kutumia mara tatu kwa siku, basi atumie mara mbili kwa siku kwa muda huo wa siku 30. Ndani ya wiki tatu ndio ataanza kuona matokeo ya kile ambacho alichokuwa anakifanya hapo. Kwa kutumia design hii basi mtu ataweza kupata mafanikio yake kuanzia wiki ya tatu, ataweza kuona mafanikio mazuri.
Lakini vile vile tunakwenda kwa tibabu namba 2 ambalo linaweza likasaidia, mmea huu unaweza ukasaidia basi ni kutibu-vidonda-vya tumbo. Vidonda vya tumbo vimekuwa ni shida katika jamii yetu na vinawasumbua watu wengi. Sasa mmea huu unaweza ukakusaidia kukutatulia maradhi hayo ya madonda ya tumbo. Mtu atahitaji kufanya kitu rahisi ambacho kitaweza kumsaidia kuweza kuepukana na maradhi hayo, akaweza kupona na akawa katika hali ya kawaida kama watu wengine na mwenye afya njema. Hapo utahitaji tunda hilo, utakuwa unachemsha tunda hilo, unakuwa unakunywa kama mtu vile anavyoongeza damu au yule ambaye anaongeza CD4. Kwa hiyo hii pia ni dawa rahisi kabisa, anaweza akaitumia nyumbani, anatumia kunywa hivyo mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 7. Anaangalia kama hali yake imekaa vizuri, kama haijakaa vizuri anaongeza wiki nyingine moja ya pili ambayo itakuwa ni ya mwisho. Tukienda katika tibabu lingine ambalo mti huu unaweza kutusaidia kutatua, basi ni kuongeza_wingi_wa_maziwa kwa mama mnyonyeshaji. Kwa mama mnyonyeshaji. Sasa hapo kwa mama mnyonyeshaji atakachotakiwa kukifanya, ataweza kutumia kwa njia kubwa mbili. Njia ya kwanza akawa anachemsha anakunywa kama hawa watu wengine ambao wanatumia kunywa katika kuongeza damu, katika kuongeza CD4, katika kutibu pressure, au akasaga hilo tunda vizuri, akalikatakata vipande vidogo vidogo, kisha kaanika akasaga. Baada ya kusaga akapata ule unga wake, ule unga wake akawa anachanganya kwenye uji pale anapokuwa anakunywa. Kwa hiyo anaweza akatumia njia yoyote katika hizi njia zote hizi zinaweza zikaleta majibu yaliyochanya. Lakini vile vile dawa hii inaweza ikatibu maradhi ya minyoo. Inaweza ikatibu maradhi ya minyoo, na hapa katika minyoo yani haijalishi kwamba ni minyoo ya aina gani, minyoo aina zote, na minyoo ambayo itakuwa ni sugu, basi unaweza ukatibu kwa kutumia dawa hii. Sasa mtazamaji wangu, unachotakiwa kukifanya ili kuweza kukamilisha kutengeneza dawa yako ya kutibu minyoo ni kama ifuatavyo. Utachukua tunda hilo, utachemsha, alafu utakuwa unakunywa. Utachukua tunda hilo la myegea, utachemsha, utakuwa unakunywa. Kwa hiyo itaweza kutibu maradhi ya minyoo na minyoo ikapona kabisa kabisa na ikawa haiwezi kukusumbua. Vile vile tunakwenda kuangalia dawa nyingine ambayo ni namna ya kutibu ngiri kwa kutumia mmea huu wa myegea. Mmea huu wa myegea una nguvu pia kubwa kabisa ya kuweza kutatua maradhi ya ngiri. Na hii katika ngiri utakachotakiwa kukifanya ni kuchemsha tu magome ya mti huu wa myegea. Baada ya kuwa umechemsha, basi utakuwa unakunywa glasi moja mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 10. Sasa ikiwa kwamba hiyo ngiri yako ni ya muda mrefu, basi utatakiwa pia kufanya kama ifuatavyo. Utasaga pia, utakausha magome pia utayasaga, na baada ya kusaga utapata unga kiasi tu ambacho utakaokuwa unahitajika. Utachanja katika kiuno chako mbele pamoja na nyuma, nyuma katika kiuno, lakini mbele upande wa mbele juu kabisa, chini ya kitovu karibu kuna usawa wa kiuno pale ndo utaweka chale zako mbili au chale tatu, alafu kisha unapaka dawa hiyo. Hiyo itasaidia kabisa kumaliza tatizo hilo la ngiri. Na vile vile dawa hii inaweza ikatatua matatizo ya wale watoto. Mara nyingi anawakuta watoto, unakuta ni kama tonsils fulani, lakini sio tonsils, na sijui ya wanaita maradhi gani hayo, inakuwa mashavu yanakuwa yamevimba kweli kweli. Wengine huwa wanatumia ndulele kuwavisha shingoni ili watoto waweze kupona. Sasa mmea huu wa myegea vile vile unaweza ukatatua tatizo hilo, lakini hii huwa wanatatua kwa njia ya kiimani zaidi, ambapo wanamwambia mtu ambaye ni mgonjwa Alizunguke tunda hili la mmea wa myegea, alizunguke mara tatu. Wakati analizunguka asigeuke nyuma. Kwa akishazunguka mara tatu tayari na tibabu lake hapo linakuwa limeisha. Ndani ya siku tatu. Maajabu sasa ya hivi vitu ni dawa za kiimani, lakini zinakuwa zina maajabu yake. Baada ya kulizunguka ndani ya siku tatu sasa unamuona yule mgonjwa yale mashavu yanaanza kupotea, na ndani ya wiki moja yanapotea kabisa bila kutumia dawa ya kunywa ama kupaka ama kufanya vyovyote, yanaisha yenyewe kabisa. Kwa hiyo hii pia hutumiwa na watu katika namna ya kutibu matatizo hayo ya mashavu. Lakini pia katika kusafisha damu, mmea huu vile vile unaweza au una uwezo mkubwa wa kuweza kusafisha damu. Na hapa katika kusafisha damu utahitaji dawa nyingine moja ambayo inapatikana katika maduka ya dawa za asili, au wewe mwenyewe unaweza ukapata. Unatafuta mizizi ya mdimpoli. Mizizi ya mdimpoli. Kama ukikosa mizizi ya mdimpoli, basi nenda katafute unga wa mdimpoli. Unga wa mdimpoli unapatikana katika maduka ya dawa za asili. Kwa hiyo utachukua tunda hili alafu utalikatakata vizuri, alafu utachukua na ule unga wa mdimpoli utachanganya pamoja, utachemsha, utakuwa unakunywa. Hii inatoa sumu katika mwili, lakini vile vile inasafisha damu. Kwa hiyo mtu anaweza kutumia tibabu hili ikaweza kumsaidia akaweza kusafisha damu yake na mwili ukakaa sawa na kuweza kuepusha maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kaa ni nyemelezi pale damu inapokuwa imechafuka. Kwa maradhi ya nane ambayo ni ya 28 kutoka katika mtiririko wa video yetu ya kwanza, basi ni kutatua tatizo la watu ambao wanapiga nyeto, watu wanaojichua. Watu ambao wanaojichua, misuli ya mashine zao mara nyingi huwa inakuwa imelegea, uwezo wa nguvu za kiume unakuwa ni mdogo. Sasa hii itaweza kuimarisha misuli na mashine ikaweza kusimama vizuri kabisa. Sasa hapo unachotakiwa kukifanya ni kutafuta hilo tunda la mmea huu wa myegea, lakini baada ya kupata tunda hilo utalianika, utalikatakata vipande vidogo, kisha utalianika. Baada ya kulianika utatwanga, utapata unga wake. Ule unga sasa utaenda kutumia kama ifuatavyo. Kwanza utatafuta mafuta ya aina tatu au aina nne. Ya kwanza utatafuta mafuta ya ubuyu, kisha utatafuta mafuta ya mzeituni, alafu tatu utatafuta mafuta ya karafuu. Kwa hiyo mafuta haya ya aina tatu ndio utakayoyatumia kwa kuyachanganya pamoja. Kisha baada ya kuyachanganya pamoja, utachukua sasa ule unga wako wa tunda hilo, alafu utakwenda kuchanganya katika mafuta yako hayo, alafu utatikisa vizuri, utakuwa unajichua katika mashine yako. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo mara mbili kwa siku, kwa muda wa siku 21. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mashine itakaa sawa na itakuwa na uwezo wa kusimama vizuri na atakuwa ana uwezo wa kushiriki tendo kwa muda mrefu kwa kutumia mti huu au mmea huu wa myegea. Kwa hiyo huu ni mmea mmoja mkubwa sana mtazamaji.
Unatibu maradhi mengi, na haya tu ni katika hali ya uchache wake ambao nimekuandalia, lakini yako maradhi mengine mengi zaidi ambayo unaweza kuyatibu kwa kutumia mmea huu. Na kama nilivyokuwa nimesema, kitu cha mwisho ambacho tutakachokiongelea ni namna ya mmea huu unaweza ukatumia kama kinga ya wachawi ama fimbo ya wachawi kuwachapa, na vile vile asiweze kukufanya chochote pindi wanapokuwa wanataka kukuroga au wanataka kwenda kuroga katika nyumba yako. Na endapo mchawi ataweza kuthubutu kutaka kuroga katika nyumba yako, inaweza ikamsababisha akaweza akapoteza maisha au akaanguka au akaumia kwa namna nyingine yoyote ile. Sasa mada hii kidogo inakuwa ni ndefu na inahitaji utulivu wa hali ya juu kuweza kukuelewesha ili uweze kuelewa vizuri. Kwa hiyo hii tutaandalia video yake maalum ambayo tutazungumzia kwa kina kabisa. Kwa hiyo wewe ambaye ni mfuatiliaji wa chaneli yetu, basi hakikisha unaendelea kutufuatilia ili uweze kuvijua vitu vingi kabisa ambavyo vinaweza vikawa ni msaada katika maisha yako, aidha wewe basi isipokuwa na msaada kwako, basi kwa jirani yako au kwa nduguyo. Kwa hiyo wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe katika channel yetu hii na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.